Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar.
Takbir. Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mwanzo tutafungua hafla yetu hii kwa kusoma Quran, kisha tutatia dua, tutapata kalma fupi fupi kutoka kwa wageni wetu. Baadaye inshallah tutafungua ofisi yetu rasmi na tutakula mfungo hapa hapa inshallah. Kwa hiyo mtoto wetu atatulia, atasomea Quran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, tutamwalika ndugu yetu atulie dua inshallah. Mungu atuafikie kwa haya ambayo tunayafanya inshallah.
Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafaita wala aiban illa satarta wala muhtajan illa kafaita wala muhtajan illa kafaita wala muhtajan illa kafaita wala asiran illa yasarta wala mayitan illa rahimta wala madhluman illa nasarta wala musafiran illa salimta wala hajata min hawaiji dunya illa qadaytaha wa yasartaha ya arhamar rahimin. Allahumma rabban nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas, idhhib albas ishfi anta shafi la shifa illa shifauka shifaa la yughadiru saqama wala alam. Allahumma afina waltufna wahfazna wal muslimin. Allahumma akfina wa iyyahum sharra masa'ib dunya wa din. Allahumma ajil farajika alayna wa ala kafati almuslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma asir akibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Allahumma ya awwal awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin wa ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran sana ustaz. Leo si siku ya mazungumzo mengi, ni siku inshallah kufungua ofisi kama hii ambayo hii ni itakuwa ni ofisi ya Bajuni Council for Elders, yani baraza la wazee wa Kibajuni, ambayo ofisi iko hapa Mombasa Mapembeni. Lakini ningependa tu kutoa mawili matatu vipi tumefika mpaka kuja kufungua ofisi kama hii. Sisi kama jamii ya Kibajuni ambao tunaishi Mombasa Tunaishi Kenya na ulimwengu mzima. Tuko na baraza letu la wazee wa Kibajuni, na Wabajuni ambao wanaishi Mombasa waliona ni muhimu kwamba sisi hapo Mombasa tuwe na ofisi ya wazee wetu, kwa maana wazee wetu hawa wamekuwa wakihangaika wakifanya mkutano yao wanafanya katika mahoteli na kuomba sehemu mbalimbali. Basi jamii ya Kibajuni ambayo inaishi Mombasa wakakutana wakasema, wacha sisi tudhamini ofisi iwe ni kama zawadi ya mfungo kwa wazee wetu wa baraza la Kibajuni. Na siku ya leo inshallah sisi Wabajuni wa Mombasa tutaikabidhi ofisi hii rasmi kwa mzee wetu Omar Sharif Sultan kwa niaba ya baraza la wazee wa Kibajuni. Na huu ni msururu wa ofisi ambao sisi tumekuwa nazo hapa Mombasa. Wakati wa nyuma sisi hapa Mombasa Wabajuni tumekuwa, wakati wa kupigana uhuru, tumekuwa na ofisi ya Shungwaya Freedom Party. Baadaye tukawa na ofisi ya Bajuni Union. Na leo hii ni msururu wa ofisi kama hizo ambayo itakuwa ni ofisi ya baraza la wazee wa Kibajuni. Na tunaambia wenzetu wa Bajuni ambao katika sehemu mbalimbali, kama sisi ndugu zetu wa Mombasa ambao tumejitolea tukatafuta ofisi kama hii, tukaidhamini na tukapatia wazee wetu. Na nyinyi pia pote mlipo, fuatani njia kama hiyo, mfungue ofisi na muidhamini ofisi kama hiyo na mupatie baraza la wazee. Kwa hivyo hivi sasa mwanzo tutamwalika ndugu yetu PS, ndugu yetu Hassan Abubakar. Tunajua leo kuna shughuli nyingi, lakini aliposikia kwamba wazee wake, ndugu zake, jamaa zake wa Kibajuni wako na shughuli kama hii, ameweza kukata shughuli muhimu sana na kuja kujumuika na sisi. Ndio maana sunena damu si mai, ambalo halivavi hundeza. Kwa hivyo ndugu yetu, mtoto wetu, rafiki yetu, jamaa yetu, tunakualika rasmi utupe mawili matatu kuhusu ofisi hii na yale ambayo mwenyewe pia utapenda kutupatia, tuko tayari kuyapokea kwa siku ya leo. Karibu sana.
Shukran, shukran sana Sultan wa Kibajuni Ustadh Omar Istikama na wazee wangu wote wa Kibajuni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kama mnavyonijua, mimi ni kijana wenu pia Mbajuni ambaye nilichaguliwa na Mheshimiwa Rais Ruto kama katibu katika serikali yake kumsaidia kutengeneza ajenda yake ya kubadilisha maisha ya Wabajuni na Kenya kwa jumla. Nimefurahi sana kualikwa kwa ufunguzi hii wa hii ofisi na kushirikishwa katika ajenda zenu za kuleta watu pamoja, Wabajuni pamoja, na pia kupreserve ile identity yetu ya Kibajuni ambayo sasa inapotea. Mimi nimefurahi na nasema mimi nitasimama na nyinyi bega kwa bega, unyo kwa unyo, ili tuweze kupeleka hii ajenda yenu mbele mpaka tufike pale tutakapo Mwenyezi Mungu atakapotujalia tutafika, na wengine wataendelea inshallah. Leo Mheshimiwa Rais atakuwa hapa KPA kama saa 8:30. Kwa hivyo mtanisamehe nikatoka kwa haraka, ningependa kuwa na nyinyi mpaka mwisho. Lakini ningependa kuambia kwamba mjue kwamba Mheshimiwa Rais kwanza anapenda Wabajuni. Kwanza hii ni serikali ya kwanza tangu uhuru kupatikana kuchagua Mbajuni ambaye yuko kwenye serikali katika daraja hiyo ya juu katika serikali. Pili, yeye anajua kule kwetu kuko nyuma, na ndio maana mpaka sasa kule Lamu Mashariki peke yake ashaenda mara mbili rais huyu. Anajua tuko nyuma kimambo ya barabara, anajua tuko nyuma kimambo ya stima, anajua tuko nyuma kwa mambo ya ngome zetu, tuko nyuma kwa mambo ya soko, anajua tuko nyuma kwa mambo ya maji, na ndio amepatia kule Lamu Mashariki kipaumbele. Hata jana tulikuwa naye kule akituletea stima ziwe katika nyumba zetu. Kwa hivyo sisi tunamshukuru rais, na ningewaomba pia nyinyi mumshukuru kwa sababu anawapatia kipaumbele, mkuwe naye mumpatie morali azidi kutufanyia inshallah.
Sina mengi isipokuwa mimi nilikuwa naenda hapo kwake, lakini nikasikia hii nikasema lazima nije kwa sababu ya ufumbuzi, na naona ofisi bado ni mpya. Mimi nikubalia ni tabaruk katika hii ofisi ndio tuweze kuimaintain kidogo. Kwa hivyo mimi nitatoa 50,000 ya kuweza ofisi iweze kuendelea. Na pia nimesikia kuna mfungo, baada ya hapo mtakula mfungo, pia nitatoa 50,000 wazee wale mfungo. Na ilobaki ni kutuombea Mungu, Mungu ajalie tuweze kusaidiana, tuweze kushikana ili tupeleke Bajuni mbele. Asanteni sana, saumu makbul inshallah.
Takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu.
Bwana PS, tunakushukuru sana na tunakuombea Mungu, na vile kuwa na sisi wewe hapa, tunajua sisi pia katika serikali na hatuko pembeni wa serikali, tuko ndani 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 ya serikali. Na pia tunaelewa, tunapenda message hii pia kama itafikiria serikali ama mtu yote. Huyu ni kijana wetu kipekee katika serikali. Tunaiomba serikali inavyofanya reshuffle, lakini mtoto wetu huyu kama hawezi kumpandisha basi wambakishe pale pale. Kwa niaba ya jamii ya Kibajuni, asante sana. Sasa tutamulika ndugu yetu.
Na kama pia mnataka kunituma, mnanituma. Mimi ni kijana wenu, mnitume. Kama kitu haifiki kwa bosi mbio mbio, nitumie mimi ifike. Nasema mjue pia mimi si mwanasiasa na mimi si mheshimiwa. Mimi ni mtumishi, mtumishi wa umma na ni mtumishi wenu wa Kibajuni kutoka huku kwenu Bajunini. Kwa hivyo kama mko na jambo ambalo mnaona haliwezi kufika mbio, mnitumie mimi nilifikishe kwa Mheshimiwa Rais. Sawa sawa? Asante sana.
Haya, hiyo ni ofa ametupa kijana wetu. Kama tuko na shida yoyote, jambo lolote, yeye ndio ufunguo wa kufika kwa namba moja. Asante sana. Sasa tutamwalika ndugu yetu Shabi. Ndugu yetu Shabi hapa ni chairman wa muungano wa Waarabu hapa Kenya. Jina lenu laitwa Arab Welfare Association of Kenya. Tutamwalika ndugu yetu hapa sababu sisi sote ni wamoja. Ndugu yetu Shabi, tunakualika utoe kilma na baadaye tuko na mfungo hapa hapa. Kwa hiyo kama nyumbani kuaga, tutapiga simu tukuagie.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza leo ni siku ya furaha kubwa kwa yule mwenye kujua. Wajua waweza kaa ukajifikiria wajua, kumbe hujui. Lazima kwanza ujithamini wewe ni nani. Ukishajijua wewe ni nani, heshima itapatikana. Leo ndugu yetu huyu bwana PS ameacha shughuli zote, amekuja hapa. Na sisi vile vile tuwaambia serikali na Mheshimiwa Ruto. Jana nasikia amefika Ndao, nafikiri. Imekuwa mara ya kwanza historia katika Kenya rais kufika wapi? Nyinyi mpaka leo hamjajua kwa nini serikali inaanza kuingilia jamii ndogo ndogo, baada ya kuona ya kwamba sensa zinazofanywa katika hii nchi ni hesabu ya uongo ili kutisha baadhi ya jamii. Kwa hivyo rais huyu mwerevu, anafahamu kila kitu, ndio maana ashajua kama kuna baadhi ya jamii zimetengwa na numbers wanayo. Kwa hivyo bwana PS, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na hii clip rais anaiona, kwa niaba ya Wabajuni na jamii yetu ya jamii ya Kiarabu, Arab Welfare Association of Kenya, tunakuomba Mr. President, kijana wetu huyu umwinue zaidi, ama abakie hapa, uongozi unaokuja tena baadaye apate tena cheo zaidi na zaidi. Ndugu zanguni, nini maana ya umoja? Umoja ina malengo mawili peke yake. Kwanza ile kuleta tu pamoja, si ndio? Alafu ya pili, umoja ni kuinuana kiuchumi. Umoja ni kupigania ufalme wa mji. Msipojijua namna hiyo, umoja kuhusu nini?
Umoja lazima ufalme upatikane, au kupatikana tuganyiwe na sisi tuwe kama wengine. Huwezi kutembea katika huu mji ikiwa wewe hujitambui na wala huna jamii nyuma yako. Kwa hivyo nawaomba ndugu zanguni, special ndugu zanguni wa Bajuni na jamii yangu ya Kiarabu wanaonisikia, leo hii sisi tuko hapa. Huyu mzee mnamuona hapa, atakao gavana huyu, atakao seneta, lengo lake ni moja, kuleta jamii ya Bajuni pamoja. Vijana kama hawa, na napoasia moja, unapokaa maskani usikubali yoyote akuchochee kuhusu jamii yako, kwa sababu baadhi yetu sisi wanakuja watu wachache kukuchochea kuhusu jamii yako, na wewe mara moja unaiponda jamii yako na viongozi. Inaandikwa Bajuni Elder Council of Elders. Lazima wazee wape heshima yao. Ndani ya Kenya hii kila jamii wazee wanapewa heshima hali ya juu. Ndani ya Garissa wakati Yusuf Haji alipofariki, wazee walikaa wakatoa sauti moja, mtoto awe kiongozi, akapita unopposed. Kwa hivyo inamaanisha nini? Inamaanisha umoja ni nini? Kwa hivyo nawaomba yoyote katika walioko bara, ukimtajia jamii yake hakubali, na wewe usikubali jamii yako iingiliwe wala ipondwe. Kwa haya machache nawatakia kheri. Sheikh Sultan, ndugu yangu Sultan Sharif, sisi kama jamii ya Kiarabu wakati wowote tutakapokuwa kushirikiana, tuko tayari kushirikiana na nyinyi. Sote ni ndugu. Mbajuni atoka wapi? Ikiwa kutoka kwa babu zetu atoka kwa nani? Au Rongo, sijui pengine na kama nakosa. Kwa hivyo sisi ni wamoja. Kwa haya machache naitakia kheri ofisi yetu, na Mungu aipanue, tuwe na umoja na undugu uzidi. Salamu alaikum.
Shukran, shukran ndugu Shabi. Ndugu yangu Khalif, mimi sipendi kupewa nafasi, lakini microphone iko na wewe huwa ya kutaka tu. Karibu bwana Khalif.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni furaha yangu kubwa kuwa hapa na nyinyi, na jana Sultani alinialika nikasema nitachukua huo mwaliko wake. Na jambo la pili, Bwana Abubakar ndio kwanza namuona, lakini nishawahi kuzungumza mambo yake kinyume bila yeye kujua. Pahali pengi namsikia Abubakar, nitakujua ni nani huyu permanent secretary, na nimefurahi kukuona Sheikh, tutazungumza zaidi. Wajua hapa pana kazi, na tusifikirie kwamba itakuwa ni rahisi, kwa sababu ikiwa tunataka maslaha yetu yaende mbele, lazima tuwe na umoja, na umoja ni watu kusimama na kupiga kura, na kura ni kutizama maslaha ya watu wa pwani. Kwa miaka mingi kila ajaye pwani asema hii pwani ni Kenya, na kila mmoja ana haki, lakini ukienda kwao
Niruhusu niende rais.
ya inshallah inshallah. Na kila ajaye hapa anasema ni Mkenya na ana haki kama Mkenya mwingine, lakini ukienda kule kwao ni wao. Limuru washakutana mara tatu, wanazungumza kwa maslaha ya Wakikuyu, hawazungumzi maslaha ya Wakenya. Ni jamii na kila uendapo, Wabaluhya anasema hivyo, Wajaluo wasema hivyo, Wakisii, Wameru, kila mmoja anazungumza kwa maslaha ya kabila yao. Na sisi lazima tuangalie na tuzungumze maslaha yetu watu wa Lamu ni vipi. Leo kuna jamii ambayo imetoka nje inakuja Lamu, wanajihisi wao ni Walamu zaidi kuliko Walamu, na kuzungumza hadharani kusema sisi tutachukua kura zote, tutachukua viti vyote na hatuna haja ya kura zenu, sisi wenyewe twajitosha.
Hakika haya maneno ambayo yanazungumzwa yatia uchungu na yatutia hasira sote, na tushakiriri mara kwanza na tuwasema tena, wale ambao wametoka nje na wana numbers Lamu watakupiga kura wanavyotaka wenyewe, basi tuwaambie warudi kwao. Tunaambia tena warudi kwao, kwa sababu katiba ya Kenya ina protect, inawahami marginalized groups, ushafahamu, na makabila madogo madogo, iko ndani ya constitution. Haiwezekani leo kwa sababu kuna makabila makubwa na wana watu wengi, waende katika makabila madogo madogo waanze kujipiga kura wenyewe kwa wenyewe, waanze kuchukua viti. Sasa ikiwa Mkikuyu atachukua viti vya Lamu, nyinyi mtawasilishwa na nani kisiasa bungeni? Na hapa tuzungumze kinaga bwaga, kila mmoja atazama maslaha yake. Maslaha ya Lamu ni watu wa Lamu, hakuna huku wala huko, tusidanganye. Na ikiwa hii katiba inasema hatuwezi kuzungumza ni hivyo, basi tuzungumze ibadilishwe katiba, kuweko na majimbo. Iwe sisi tuna jimbo letu na kila mtu ana jimbo lake, kila mmoja ajipigania kivyake. Lakini hivi kuja wakatupanda katika vichwa vyetu, wakatufanya vile wanavyotaka, yasiweko. MRC ilitoka ikasema pwani si Kenya, na vile ilivyo, vile ambazo wanatufanya watufanya kama sisi si wa Kenya. Angalia Ruto amekwenda North Eastern akazungumza habari ya vetting, watu wote wakapiga makelele. Nauliza, ingekuwa maneno yale ameyazungumza Kisumu, watu wangepiga makelele? Kwani Kisumu haiku mpaka na Uganda si iko? Wasingepiga makelele. Madamu ile Somalia na ni Waislamu, sasa ingekuwa kitu kikubwa sasa. Ushafahamu? Hii lazima haya mambo lazima yazungumzwe hadharani, na kila mtu lazima angalie maslaha yake. Hapa hakuna cha Kenya bwana, hapa kuna ukabila. Ukenda ukichukua birth certificate, kabla hujaulizwa chochote, waulizwa kabila yako, waulizwa kabila kwanza. Na mimi kama board member wa Muhuri nataka kuambia kitu kimoja. Mtu yoyote ambaye amefika miaka 18 ambaye aenda kuchukua ID card, ikiwa mtu anaambiwa aende akafanye vetting kwa sani zenu, ikiwa ana birth certificate ya baba au mama, birth certificate ya baba au mama au kitambulisho cha baba au mama, mmoja katika wawili, tusikubali mtu yule aende vetting, kwa sababu katiba ya Kenya inasema wewe kuwa Mkenya ni baba au mama, na ikiwa baba au mama wathibitisha, hakuna cha vetting, na ikiwa mtu yoyote afanya vetting tutakwenda kotini. Salamu alaikum.
Shukran, shukran, shukran. Sasa tutamwalika wakili wetu Mheshimiwa Abubakar, naye pia atuambie mawili matatu inshallah.
Naam, ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku muhimu sana katika historia yetu kama Wabajuni, na twafungua hii ofisi, na hii ofisi ina kazi, na kazi hii nataka tu kuwaeleza katika misingi ya kikatiba, kwa sababu watu wafikiria tunayoyafanya pengine hayako katika katiba. Mimi ni mmoja ambaye nilitengeza ile katiba. Katika katiba kuna kitu inaitwa preamble. Ukiangalia katika ile preamble tumesema sisi wa Kenya, makabila tofauti tofauti, dini tofauti tofauti, tumekuja pamoja ili kukubaliana kujitawala katika misingi hii ya kikatiba. Kwa hivyo katika preamble tumekubali kuwa sisi ni makabila tofauti tofauti. Kwa hivyo na kabila la Kibajuni na Wabajuni na Wanati wa Lamu lazima litambulike kwamba liko katika katiba. La pili, ukiangalia kifungu 11 cha katiba kimezungumza kuhusu mila.
Kuwa sisi wa Kenya tumekubali tutahifadhi mila za kila kabila, mila za kila mtu. Katika katiba, moja ya ahadi tuliotukua kama Wakenya ni kuhifadhi mila zetu, na moja katika makusudio ya baraza, ukiangalia katika trust deed yetu, ni kuhifadhi mila ya Wabajuni. Kwa hivyo tiko katika misingi ya kikatiba. Ukiangalia tena kifungu 27 cha katiba kimesema kwamba nyuma historia, wakati wa utawala wa Kenyatta, wakati wa utawala wa Rais Moi, tuliona kwamba kulikuwa na ubaguzi, makabila fulani yakaachwa nyuma katika kimaendeleo. Kwa hivyo kifungu 27 kikasema kwamba watu wasibaguliwe katika mambo ya kimaendeleo kwa sababu ya kabila lao ama mila zao ama dini yao. Kwa hivyo sisi tumekuja tutambuliwe kwamba katika Kenya na sisi ni Wakenya, tuna haki ya maendeleo sawa kama maendeleo ya watu wengine. Na sisi kama Lamu tunatambulika kama ni katika wale marginalized, wale ambao walitengwa. Na ukiangalia katika katiba inasema wale waliotengwa wapewe kipaumbele katika maendeleo. Nitawapa mfano, ikiwa kwatakikana barabara Nairobi na kwatakikana barabara Lamu, na sisi tulitengwa, yatakana ijengwe Lamu barabara kwanza kabla haijajengwa Nairobi. Hiyo ndio katiba. Lakini sisi hayafanyiki hayo. Kwa hivyo sisi tumeunda hii ili kuwakumbusha kwamba sisi tuna haki zetu ndani ya katiba kama Wabajuni. Hatufanyiwi favor, ni haki yetu ambayo tunataka tupewe. Kitu chingine nitawaambia, hii katiba tumekuja tukafanya devolution. Na hii devolution ni kwa sababu yale tuliyozungumza kwamba katika serikali za nyuma zilizopita kuna watu waliachwa nyuma kimaendeleo. Na ndio sababu tukasema devolution, pesa zigawanywe, maendeleo yende kwa wale kila mtu katika pembe ya hii Kenya. Lakini ukiangalia hivi sasa fedha za kimaendeleo ambazo zinapewa katika kaunti ya Lamu, na ambayo ndio kaunti ya pekee inayotambulika kama ndio kaunti yetu wa Bajuni, ni fedha chache sana ambazo haziwezi kuleta maendeleo yanayostahiki. Tumetengeza hili baraza. Moja ya majukumu ambayo tuko nayo ni kuisukuma serikali kuonyesha kuna fedha za devolution nyingi zinaenda katika Lamu, kwa sababu sisi tuko nyuma sana kimaendeleo. Ndio sababu hii ofisi ina umuhimu wake. Chengine nitawaambia, moja ya lengo, ukiangalia article 10 kuna kitu tunaita mambo ya principle of governance ya Kenya, na moja ni inclusivity. Najua nazungumza mengi, lakini namalizia hapa inclusivity. Na inclusivity ni kwamba wakati watu wanapanga maendeleo, na maendeleo yanapangwa wapi? Bunge. Maendeleo yanapangwa wapi? Bunge. Wakati watu wanapanga maendeleo, ni lazima kila mtu aweko katika meza ya maendeleo, na ndio sababu zikafanywa constituencies katika zile sehemu ili kila kabila ya Kenya waweze kushiriki katika. Sasa ikiwa Lamu tuna constituency mbili, na hizo ndio mahali pekee ambapo Mbajuni aweza kupata nafasi ya kwenda wapi? Bunge, kuzungumza maslahi ya, na pia nafasi hizo pia tuwe hatuwezi kuzipata. Hiyo inclusivity itakuwa iko wapi? Sasa hii ofisi ina kazi kubwa. Hii ofisi inapelekwa kikatiba na tuna madai. Hatuwezi kwamba sisi katika bunge tuna mbunge mmoja tu wa Lamu East. Haiwezi kuwa katika katiba sisi tuna mbunge mmoja tu katika bunge la zaidi ya wabunge 300, 400. Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu tuungane mkono. Tuna kazi kubwa ambayo tutakayofanya na tutafaulu ikiwa tutashirikiana na sultani na tushirikiana sisi sote pamoja. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, shukran sana. Kama tulivyosema, leo si siku ya mazungumzo mengi, ni siku ya kumkabidhi sultani wetu ofisi kama hii kwa niaba ya baraza la wazee wa Kibajuni. Kwa hivyo nitakapompa sultani microphone ndio yamaanisha tumemkabidhi ofisi. Kwa hivyo tupigeni makofi.
Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla sijaendelea, tuna mzee wetu hapa Ali Faruk. Huyu ni mkongwe katika jamii yetu na ameona mambo mengi sana katika masala ya jamii yetu. Karibu mzee wetu Ali Faruk.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakuna lingine inshallah ila Bajuni aweingie serikalini kikamilifu mwaka huu. Hakuna lingine. Mambo haya ni tumeatiwa na mzee Bakari Amana. Mambo haya tumeosiwa na mzee Bakari Amana. Mambo haya tumekuwa pamoja na Muhammad Hashim. Mambo haya tumekuwa pamoja na chairman wetu Abdul Samad ambaye amekufa kufa kupona kwa chake kuhusu Mabajuni. Kwa hivyo mwaka huu inshallah tushikaneni kwa nguvu sana, tusifanye khiana tuka hatupendani. Jambo la pili, Sultan, tumekupa ruhusa sisi sote, mashirika yote ya Lamu Foundation, mzee Khalifa yuko pale, yule pale, tuko nyuma yako, tukupa ofisi, tupeleke vile wataka wewe, na tupeleke vile wataka.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni leo, asemaye kesho. Leo tuna furaha isiyokuwa na kifani. Allah, ya Allah, tujalie furaha hii mpaka siku ya Kiyama. Ya Allah, tujalie hii ndio iwe sababu ya sisi ukombozi wetu. Hakuna mwenye kuombwa isipokuwa ni wewe peke yako. Ujumbe ni kuwa sasa huu ni wakati wetu, na hakuna chochote kitakachotuzuia sisi isiwe wakati wetu. Liwe liwalo, sisi tuko tayari. Leo hii ni ishara kubwa, tumepata ofisi hii, ni ishara ya ukombozi. Kwa hivyo nawaambia jamii yangu, sisi sasa tushajikomboa. Tushafanya nini? Tushajikomboa. Kwa hivyo sasa sisi tuangojea sana wakati. Mazungumzo yamezungumzwa na wazee wetu na wageni wetu. Twashukuru sana PS Kwiji, tumuombe Mungu leo ametoa kichache na kesho akitoe kingi. Kitu ambacho nataka kuambia, wakati hauko na sisi, lakini nawaambia sasa umefika wakati wa sisi kujikomboa. Mimi nataka kusema sisi muungano wetu ndio kujikomboa kwetu. Wiki mbili zilizopita walikuja bwana mmoja akaniambia kuna wageni wataka kukuona. Tukaenda katika masala ya faragha, mimi na waziri Mbarali. Tukafika wale wageni wanne, wakasema wao wametumwa na Mount Kenya huko juu kuja kutaka kukaa tu compromise sisi na watu wetu walioko huko chini. Nikawaambia sisi wale ni ndugu zetu, hatuna shida na wao, lakini nataka kuuliza maswali mawili, ukinijibu mimi niko tayari tuwe pamoja tupate kusonga mbele. Nikawauliza, nataka munielezee hii Lamu County mwenyewe ni nani? Mkinijibu hilo mazungumzo tutaendelea, usiponijibu hilo tutakuwa mazungumzo tushamaliza. Wakasema Lamu County wenyewe ni Wabajuni. Nikamwambia una hakika Lamu County ya Wabajuni? Wakasema ya Wabajuni. Nikamwambia sasa tuweza kuendelea mbele. Nikauliza kuna mila gani katika ulimwengu mtu mwingilia ndani ya bedroom ya mtu? Akasema hakuna mila hata moja katika ulimwengu mzima mtu aweza kuingia Bedroom ya mtu. Kaambia basi na nyinyi mnaingia katika bedroom yetu. Kwa hivyo mutoke ndio tupate kuzungumza. Nafikiri twafahamiana vizuri. Twafahamiana vizuri sana. Wao wakasema sasa waenda kupeleka ujumbe huu ambao waliwaambia kuwa mambo mawili, kuwa Lamu County ni ya Wabajuni, ya pili kuwa ni lazima watu watoke ndani ya bedroom. Nikawaambia jambo la tatu, nikawaambia hebu niambieni ninyi kutoka muje hapa ndani ya hapa kwetu mlikuja mwaka gani? Wakasema mmekuja mwaka wa 73. Nikamwambia hebu nakuuliza wewe, hebu tuambie sisi je, leo mwaka wangapi tuko pale? Akasema hana uhakika. Nikamwambia sasa hata nikupe tarehe. Nikamwambia sisi tulikuja pale kabla Uislamu haujakwenda Madina, na leo tuko mwaka 1400. Kwa hivyo hebu tuambie 1400 na nyinyi mkuja miaka 50, twafanana na nyinyi? Kwa hivyo huu ndio ujumbe ninaowaambia, liwe liwalo, sisi tuko na wao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata chombo, na chombo ni ofisi. Sasa hivi ninavyowaambia, jahazi ishangoa nanga, tushaingia mtoni, tutakwenda na jahazi. Kila aliye mzito tutamtosa, kila aliye mzito ndani ya jahazi tutamtosa. Nafikiri tunafahamiana vizuri sana, na nafikiria wakati umefika wa kutosana. Tafahamiana? Kwa hivyo leo sina mazungumzo mengi, isipokuwa leo ni furaha nyingi, tumefungua ofisi na mzee wetu Ali Faruki ashanikabidhi ufunguo wa Lamu Foundation. Kwa hivyo bana, ndio ashanikabidhi ufunguo wa Lamu Foundation bana. Kuanzia leo hakuna tena Lamu Foundation, iliyoko ni BCE. Tumefahamiana vizuri? Sawa. Kwa hivyo iko maneno Lamu Foundation hakuna tena, iliyoko nini? Shukran wabillahi tawfik.
Shukrani sana kwa wakati wenu. Kama tulivyosema, shughuli ya kwanza ilikuwa na ya kukabidhi ofisi na kufungua, tushafunga ofisi. Stage ya pili tutaenda kwa kula mfungo. Kwa hiyo tutamwalika mheshimiwa wetu ndugu yetu Ahmed Hashim atupe mawili matatu, kisha atatupatia kilimatu shukri mapema. Kama tuli mfungo atatupatia kilimatu shukri, ndio baada ya kula mfungo basi kila mtu atashika ndia yake. Kwa mheshimiwa tunakualika utupe mawili matatu, na pendo atatupatia Thanksgiving, tukishakula kuwekea tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imi kisikia vashu nena mambo haa ruwangu hunivava kwelikweli, hunivava kwa sababu nakite sana yambo hili, na yambo hili halifai kuzungumzwa tu vacho kidirikana hiya siyavona mipango wa kisawasawa hii sikuikomboa etekana chuve na vikao zetu za siri, tutafanya nini, tutafanya nini, lakini hiya tunafanavyo ili tufurahini tu tubikeni makusi, hatuende mahali. Nimefurahika sana Sultan kwa initiative yako ya kuweza kuwa na sisi, na mimi nimezungumza kwanza kwa lugha au lahaja ya Kibajuni ili tujijue sisi ni Wabajuni, ili tuweze kuwatambua sisi ni Wabajuni. Na harakati hizi zimeanza siku nyingi sana, lakini sasa imefika ni wakati wako wewe umetambulikana. Lakini nitaka kuambia kitu kimoja, na mimi na tabia mbaya hata mwingine nikipewa kitu kama hichi huwa labda sina nidhamu. Lazima uwe mwadilifu. Bila ya kuwa mwadilifu hakuna mahali tutakwenda. Siasa haiko mbali, na sisi wengine tumekuwa wanasiasa. Haya mambo yakiingilia kwenye siasa, kila mtu hufanya wazimu akawa na fikra zingine. Kwa hiyo lazima watu wapikwe kuanzia sasa, wapikwe, wakubali kupikika, Kwa hayo machache, nataka kuchukua fursa hii kuwashukuru wote waliokuja hapa kuweza kujitolea kwenu, lakini mambo bado. Mimi nataka kuwakumbusha tu jambo moja. Tutakapofika hapo tutakuwa pengine tumekaribia kwenye ukweli. Mwaka 1997 watu waliondoka kwa bahari hapa Mombasa, Malindi, Kilifi kwenda kukata kura, kisha wakarudi wakati wa El Nino, wakenda tena kupiga kura bila ya shilingi. Na wako wengine walikuwa hapa, wako wengine walikuwa hapa. Kwa hiyo tutakapofika hapo, na kufika hapo si kazi rahisi, ni kuwa mstahamilifu na kuunganisha. Jambo muhimu ni watu kuunganishwa. Umma uko tayari, lakini sisi tuketio upande huu tuko tayari kuwashikanisha hawa waketio huku. Umma uko tayari,